Kiini cha mgogoro kati ya Trump, Marekani, Elon Musk na Afrika Kusini. Ni sheria ambayo imepitishwa pale katika nchi ya Afrika Kusini katika masuala ya ardhi. Swala la ardhi ni miongoni mwa masuala yenye utata sana Afrika Kusini. Kwa hiyo serikali ilipitisha sheria kwamba serikali ina uwezo wa kuchukua ardhi muda na wakati wowote kwa sababu maalum na masharti maalum. Hiyo sheria ikapitishwa. Kwa hiyo wale makaburu ambao ni kama asilimia 7 hadi 8, 9 hivi ya wananchi wa Afrika Kusini wakawa wanaona kabisa hii sheria imepitishwa kwa sababu yetu, kwa sababu licha ya kwamba ni jamii ndogo hawa makaburu wanazungumza lugha moja inaitwa Afrikana, Kiafrikana, wakaona kabisa hii sheria inatuhusu sisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba licha ya kwamba ni jamii ndogo, hawa makaburu wanamiliki zaidi ya asilimia 70 ya mashamba makubwa Afrika Kusini. Yaani katika asilimia 100 wenyewe, japokuwa ni asilimia 7, 8 hadi 9 ya wakazi wa Afrika Kusini, lakini wanamiliki karibu asilimia 70 ya mashamba yote makubwa. Kwa hiyo wakaona kabisa hii sheria imetungwa kwa sababu yetu sisi, ama sababu fulani fulani hivi, ili tuweze kupokonywa mashamba yetu. Sasa Elon Musk anaingia vipi hapa kumchonjea Trump licha ya kwamba amezaliwa Afrika Kusini? Elon Musk kwa sura yake ni mweupe, huyu ni kaburu, alizaliwa kule na akaondoka mwaka 1980 akiwa katika elimu ya sekondari, na wazazi wake ni wazungu kabisa, japokuwa amezaliwa Afrika Kusini. Kwa hiyo anahisi ile jamii yake ambayo ameiacha Afrika Kusini, hii sheria imetungwa mahususi kwa ajili ya kukandamiza jamii yake. Lakini pia Trump ameanza kufunguka pia kwa nini wanawaandama Afrika Kusini. Kwanza kabisa ni mwelekeo wa Afrika Kusini katika siasa za kimataifa, wanaunga mkono Urusi kwa maana ya kwamba wapo kwenye BRICS na wanaunga baadhi ya sera za Urusi mkono. Lakini pia Marekani hawa wanaiandama Afrika Kusini kwa sababu walimshtaki mtoto kipenzi wa Marekani ambaye ni Israel kwenye mahakama ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wanaunga mkono Palestina. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, Afrika Kusini pia mara kadhaa wameonyesha kabisa wazi wanaunga mkono Iran. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinachochea ama zinasababisha taifa la Afrika Kusini kupata haya madhila ambayo wanayapata. Misaada sasa imezuiliwa pale na mingi inahusisha na mambo ya virusi vya ukimwi, ile misaada ya madawa na mambo ya huduma za afya. Hapa ni Official Zungu underscore. Hicho ndo kiini cha mgogoro kati ya Trump, Marekani, Elon Musk na Afrika Kusini.